Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasikizi mnaitikia sana. Wengine mpaka waitikia kupiga na simu. Mashaallah. Tabarakallah. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama tuhibbu an yusalla alayhi. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biadadi man yusalli alayhi. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biadadi man lam yusalli alayhi. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bidawami mulkillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaleta somo letu leo linazungumzia wanaolipwa mfano wa maswahaba. Wanaolipwa mfano wa maswahaba. Kiswahili kieleweke vizuri, sio wanaolipwa sawa na maswahaba, wanaolipwa mfano wa maswahaba. Ni watu gani ambao wanalipwa mfano wa maswahaba? Sikiliza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukitaka kuipata hadithi hii iko kwenye kitabu Jami'u Saghir, Al-Jami'u Saghir cha Imamu Suyuti. Nenda kwenye herufi inna, Al-Jami'u Saghir cha Imamu Suyuti, utakuta hadithi hii ipo pale. Wako watu wanalipwa mfano wa maswahaba. Wako watu wanalipwa mfano wa wale waliolipwa huko nyuma kwenye kupigania Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ummati qauman, hakika katika umati wangu mimi huu wapo watu. Inna min ummati qauman, hakika katika umati wangu huu wako watu, yutuna mithla ujuri awwalihim, yutuna mithla ujuri awwalihim, wanapewa mfano wa malipo ya wale waliolipwa kabla yao wao. Subhanallah. Ona umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulivyorehemewa sisi. Wenzetu walikuwa na dini shida kweli kweli kule. Sisi leo dini tumeipata kwa unafuu, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua sisi ni watu wa shida, anatulipa mfano wa wale waliopita kule. Yutuna mithla ujuri awwalihim, wanapewa wanalipwa mfano wa malipo wa wale waliokuwa mwanzo wao. Kwa nini wanalipwa hivyo? Kwa nini wanalipwa hivyo? Wanafanya kazi moja ngumu sana. Kazi gani? Yunkiruna almunkara, yunkiruna almunkara. Watu hao wana kazi ya kuziwia mambo ya hovyo katika jamii. Yunkiruna almunkara, wana kazi ya kuziwia mambo ya hovyo katika jamii. Jambo hili ni gumu sana kuziwia mambo ya hovyo. Kwa mfano, leo wako watu wanasimamia mziki hapa nchini, lakini wako waimbaji wanaimba matusi, matusi kabisa, na watu wamekaa kimya. Hii ni kukosa sifa ya kulipwa kama walivyolipwa wale watu wa kule. Leo wako watu wanatembea uchi na inaonekana eti ndiyo fashion, kutembea uchi ndiyo fashion, na watu wanafanya hayo kwamba ni mashindano na watu wanapata pesa. Kukaa kimya ni kujikosesha malipo ya wale wa awali waliopita, na hiyo kutozuia munkara ni kujiletea laana. Na ndiyo maana leo maisha yamekuwa hayana baraka, Maradhi yamezidi, hali ya hewa imechafuka. Na leo watu wengi wanajua hali ya hewa inachafuliwa tu kwa kupatikana mambo yanayotokana na mitambo au taka fulani. Maasi ni taka, maasi ni taka, ni takataka. Kwa hiyo nimeleta hadithi fupi tu, hebu tutafute kulipwa kama walivyolipwa wale. Maanake sisi ibada zetu za siku hizi ni ibada za kubipu. Nani katika nyakati zetu hizi anaweza kuswali rakaa za suna 500? Nani akaswali rakaa za suna 400? Nani? Nani anaweza akafunga mwaka mzima akala siku mbili tu? Kati yetu umati huu kama wapo hawajulikani. Wanani kati yetu ambao wanaweza wakaswali wiki nzima, adhana inaadhiniwa yuko msikitini wiki nzima, adhana inamuadhini yuko msikitini, au adhana haiadhini msikitini, lakini nani ambaye anaweza wiki nzima swala za fardhi kila takbiratul ihrami ikitolewa yuko kwenye safu moja na imamu? Nani anaweza wiki nzima? Ukimwondoa tu muadhini, maana muadhini wakati mwingine anapata nafasi ya kuwahi kwa sababu ni muadhini, akiondolewa kwenye uadhini huenda hata asiwahi. Sasa ziko amali zimewekwa ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zina malipo mengi. Ondoa munkari, ondoa jambo ambalo Mwenyezi Mungu halipendi, ondoa jambo ambalo jamii haitakiwi kuwa nalo hilo. Na watu ambao wako kwenye power, yako mambo wanaweza kuyaziwia, lakini hawayaziwii. Mnakosa kupata malipo mfano wa wale waliotangulia. Tuwe katika kundi hili. Inna min ummati qauman, hakika katika umati wangu wako watu yu'tuna mithla ujuri awwalihim, wanalipwa mfano wa malipo wa wale waliokuwa kabla yao, wa awali wao. Kazi gani? Yunkiruna almunkara, kazi yao ni kuziwia munkari. Sasa ni kuziwia tu munkari? Wewe unaitakiwa kuziwia munkari, unatakiwa na sifa nne. Wewe unatakiwa kuziwia munkari, unatakiwa na sifa nne. Ya kwanza, alilmu bima tunkiru, uwe na ujuzi wa kile unataka kukataza. Uwe una ujuzi wa kujua hiki kitu ni kibaya na ubaya wake ni 1 2 3. Hii kitu Mwenyezi Mungu akipendi amekata. Uwe na ujuzi wa hilo, isiwe fitna tu, isiwe majungu tu. Leo watu wanashindwa kukataa hata mziki wa kwenye baa. Mziki unapigwa hapa Mwanza, hapa kuna baa moja inapigwa mtaa huu, mtaa wa pili hawalali. Watu wameshindwa kukataza hilo. Kwa hiyo uwe na elimu ya kile unachotaka kukataza. Ya pili, alhikma, utumie hikma. Alhikma, utumie hikma. La tatu, antaarifa manzilataka, uwe unajua daraja yako. Antaarifa manzilataka, ujue unajua daraja yako, kwamba mimi si nataka kukataza munkari. Huu munkari kwa daraja yangu mimi unafaa ni ukataze. Una munkari mwingine ukiukataza shekhe utakuwa umetukana. Uelewe hilo. Lakini la nne, uelewe ukikataza huo munkari hautozusha munkari mwingine mbaya kuliko huo. Takiwa uelewe. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi alipewa habari kwamba kuna mtu mmoja anawaudhi sana watu, mlevi. Kwa hiyo aende akampe wadhi ili bwana yule aache hivyo. Alipokwenda kumuona yule bwana akasema, muacheni tu, kwa sababu huyu kumkataza kutaleta shari nyingine kubwa kuliko kumkataza, kwa sababu huyu anaonekana si peke yake huyu. Sasa mtaleta mtifuano. Anayewaudhi ni mmoja, lakini kuna wengine pembeni. Ndiyo kile kisa cha kifaranga kujaza chungwe.
Kifaranga alichinjwa alafu akaonekana kapikwa, chungu kimejaa. Ikatokea malumbano, amejaza chungu, amejaza chungu. Kumbe chini ya kifaranga alikuwepo mama yake kule. Kifaranga huwa hajazi chungu. Kwa hiyo tutafute thawabu. Kwa hiyo sisi ni viongozi wa misikitini, misikitini tukataza misikitini, misikitini. Sasa mashehe wa kata wakataze kwenye kata, mashehe wa wilaya wakataze kwenye mashehe wa mkoa, hivyo hivyo hivyo, twende hivyo. Usivurumuke tu wewe imamu wa msikiti wewe, ukaenda kuna nini yakikukuta usiseme mimi ndio nimekufundisha, sijakufundisha hivyo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.